Baada ya kutekeleza mauaji hayo, Festo aliondoka eneo la tukio na kuelekea nyumbani kwake na kisha kujaribu kujiua kwa kutumia kisu.
Hapa jana alifika saa ngapi? Saa 3. Akaniambia, "Flora, naomba niazime buku." Nikampa buku, akaenda kununua supu. Toka alivyozunguka huku mimi sijamuona tena. Ila kwa hapa nimekaa naye huu mwaka wa pili.
Aliwahi kuwa mhudumu mrefu kwa muda mrefu, ila kwa sasa alikuwa ameondoka hapa, alikuwa amepanga nyumba ya jirani hapa. Kwa hiyo hapa alikuwa anakuja kama mteja.
Mara ya mwisho ndo hapo wote tulimwona hapa jana, alikuja hapa jioni jioni, alicheza cheza hapo akawa anaondoka, sijui ndo kwenda kulala, ndo wote tunashtuka sasa hivi ndo amekufa huko ndani. Sasa sijui amenyongwa, sijui amechinjwa, hatujui.
Jeshi la polisi baada ya kupata taarifa hizo lilifika nyumbani kwake na kumkamata akiwa tayari amekwisha jijeruhi, kama anavyoeleza kamanda wa polisi mkoani Mbeya, Ulrich Matei.
Jesca alikuwa anafanyia kazi ya uhudumu kwenye nyumba hiyo ya biashara. Huyu mwanaume ambaye ndio mtuhumiwa Festo alikuwa anafanya kazi ya kuli, kubeba mizigo. Kwa hiyo maana yake na simu ya huyu kuli na yenyewe ilikamatwa siku chache zilizopita, ikakuta ina picha za huyu bwana anaongea na wanawake wengine. Mimi naweza nikasema mtuhumiwa alikuwa sio mwaminifu. Kwa hiyo mwanamke naye alishamuona hata mtu wake sio mwaminifu. Lakini pia unapokuwa na mhudumu wa shughuli za kuhudumia watu, ni wazi naye kwamba anaweza kawa na watu wanaongea naye. Kwa hiyo mwanaume naye alikuwa anamtuhumu mwanamke kwamba na yeye ana marafiki wengine.
Ni katika nyumba ya kulala wageni ya Negero iliyoko katika mtaa huu wa Makunguru hapa jijini Mbeya ambapo tukio hili limetokea. Hata hivyo, kulingana na jeshi la polisi, tayari mtuhumiwa ametiwa mbaroni licha ya hali yake kuwa mbaya baada ya kujaribu kujiua. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.